Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafiina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kabla sija ingia kuzungumza kwa niaba ya Mufti, nianze kwanza ule utaratibu ambao ndio utaratibu katika zama zetu ambao ndio sawa haswa. Nishukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kusimama pembezoni mwa gogo hili shekhe wetu Sheikh Muhammad wa Sheikh Suleiman. Na kwa kusema hivyo ndio nataja waliokuwepo kwamba waliopo katika shughuli hii namba moja ni yeye ambaye ndio mwenyeji wa jambo hili, lakini mko wengine wengi, wengine ni majhulu fi dunya maarufu fi sama. Wale ambao sikuwataja basi wajua katika kundi hilo ambao ndio wakubwa zaidi. Lakini niseme pia nitambue kuwepo kwa shekhe wetu wa mkoa wa Tanga ambaye tunaye hapa, Shekhe Luuchu. Pia nitambue na ninajisikia fahari kwamba nimekaa katika kikao ambacho kina watu wakubwa wa mji huu akiwemo Juma Bakari Ilungulu ambaye yuko katika baraza la masheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, na hawa ndio waliosimamia Mufti kulitilia maanani jambo hili. Pia Hemedi Mbaru, mjumbe wa halmashauri ya taifa, Sheikh Muhammad Suleiman Mbwana ambaye ndiyo nimemtaja hapa tayari, na sharafu kubwa nayo kwamba mmesimama kando yake. Namshukuru Mungu kunipa sharafu pia kutumwa nikawa ule mkono wake wa kuweka kuondoa lile pazia pale ikawa umeambatana na mkono wangu, lamastu bikafi kafahu abtaghi alghina
Allah.
walam adri anna aljuda min kaffihi yudi. Nimeshika kwa mkono wangu mkono wake nikitaka nipate utajiri wa neema alizokuwa nazo, lakini sikujua kwamba mkono wenyewe watoa sana na mimi ninaweza nikapatwa kutoa. Basi faadani faatlafa ma indi, hivi sasa mmekuwa mtoaji mpaka mmeishiwa kwa sababu ya kupata utukufu wa kutaka kupata mambo mazuri kutoka kwake. Lakini pamoja na hivyo tunao watu wakubwa waliohudhuria hapa, yakiwemo Sheikh Muhanna wa taasisi ya Munawwara Madina, Jamiatul Islam ya Chumbageni, Sheikh Athmani na Sheikh Nyumbwe wa taasisi ya Anisa. Yote haya ni fadhila mimi leo mmepata eti nasimama mbele yao. Sheikh Samir ambaye ndio mwenye nuru, na nuru isiwepo kwa vipi, na nasaba alizotoa ni zile mlizosikia. Sheikh Kidago na wengine wengi walikuwa hapa hapa, lau kama nitataka niwahesabu wote. Sheikh Muhammad Zubair wa taasisi ya Abi Talib Mikajuni na wengine pia, viongozi wengine wa baraza la BAKWATA ambao wako hapa, ambao nikisema mwataje wote naweza nikachukua muda. Nasema mimi najisikia fahari sana kusimama hapa, na najisikia fahari sana pia kupata nafasi hii kumwakilisha Mufti wa Tanzania, kwamba yeye amliko katika jambo kama hili aende alitende. Mungu akashusha dharura ambazo anazozijua yeye Mungu zikawa zimemzuia, halafu akaangalia kwenye jokofu lake akaona mshale huu ndio uje. Mimi nasema namshukuru sana, lakini pia namshukuru Mungu aliyeniweka katika nafasi hiyo. Sasa baada ya kusema yote hayo, niingie katika kuzungumza. Mungu anijalie ni mwenye kufupiza na maneno yawe yenye kueleweka na inshallah yawe na faida. Ni kwamba kwanza kabisa risala zote mbili hizi zilizosomwa, moja ile ambayo ilisoma pale mbele, ambayo kubwa ilikuwa imezungumza, imesema kwamba Kwanza kumshukuru sana Mufti, na kwamba Mheshimiwa Mufti ni mtu ni mkono wa utoaji, na kwamba Mheshimiwa Mufti yeye azagaza afika mbali, hawajua wengi, hilo nitalifikisha kama mlivyolitoa, na naamini atafanya kama vile anatakiwa kufanya. Kuna watu ambao hawajafikia katika daraja ile, lakini wanapata njia hiyo, na Mufti ni mmojawapo ambaye wasema kwamba ile kwamba usimuombe jambo ila lazima atakufa. Lau kana fi yadihi ghaira ruhihi lajada bihi falyattaqillaha sailu. Lau wako watu ambao chochote kimwomba atoa, yughdhi hayaan wa yughdha min mahabatihi fala yukallamu illa hina yabtasimu, ambaye akiombwa atoa, lau kama angekuwa hana ila roho ndio iko mkononi mwake, ukienda muomba basi atakupa. Hebu ingia oga leo mwenye kutaka kumuombaomba, lakini kwa hao ambao isipofaa, lakini si kwa maombi kama haya yaliyokuwa makubwa yaliyotoka kwa mzee wetu kiongozi wetu katika jambo kubwa kama hili, kama ambavyo nitakavyolizungumza yale nitayafikisha hayo kama vile vile ambavyo barua nimepewa nayo hapa Kibindoni, lakini pia nitafikisha kilio hiki ama sauti hii ambayo mzee wetu kazungumza hapa, akaweka wazi kwamba si wote tuweza piga hodi katika mlango wa rais, lakini wapo ambao waingia pasina hodi, wenda wakafikisha. Si mimi huyo ambaye mwenzake kuingia kwa pasina hodi, la kamwe sijafikia hapo. Kama ni jambo jema Mungu anipe.
Amin.
Lakini Mheshimiwa Mufti ambaye nimemwakilisha, namjua ni katika wale ambao hawawezi kuzuia wakitaka kumwona bwana mkubwa. Tutafikisha salamu zako za kwanza, wamtaka wewe aje hapa, tutazifikisha. Lakini tutafikisha salamu zako, wamjua kwamba yeye ni mkarimu, basi hivi ulivyosema akiwaelewa afanye nini. Tutafikisha salamu zako za kwamba wewe wafuasi wako wote hutaki wafikirie mara mbili, unataka wampigie kura rais huyu arudi tena ulingoni. Tutafikisha hayo yote. Na baada ya hapo, jambo kubwa ni ile madrasa, ule msikiti ambao ndio uliowekewa jiwe la msingi. Kama kuna kitu ambacho kitatakiwa kiwe na unwani, takiwa kiwe na unwani na kitawalie jambo hili ni hicho. Maneno mafupi ya kuweza kusema juu ya hilo ni kwamba tutakaolitafute hilo wapi lilikuanzia, kuna ila ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale Mwenyezi Mungu alisema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Laanzia hapo vipi? Laanzia hapo kwa sababu Mtume akikaa na watu kuwaeleza mambo ya Mungu, na Mungu kayataja katika aya hiyo, akasema basi yake akasema ni kwamba wayuallimuhumul kitaba wal hikma, yuwafundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu na hikma ambazo ni hadithi za Mtume. Ndiyo kazi ilikuwa ya Mtume, maswahaba wakairithi, na walipoirithi na wao wakarithishia waliowafuatia wao, mpaka leo kazi hiyo yatakiwa ifanywe. Sasa kuweka taasisi ya jiwe kama hili kwa ajili ya jambo ambalo ndio hilo ni jambo kubwa sana. Mmoja katika mambo yalikuwa ameyataja katika hiyo aya hiyo ni wayuzakihim. Wayuzakihim ina maana kwamba ile taalimu alkitabi wal hikma ni jambo na tazkia tu ni jambo jingine. Na hivyo ndivyo walivyoishi masahaba tangu huko nyuma, wakienda katika hali kama hiyo, mpaka twaweza tukasema haijuzu hata kidogo Muislamu yoyote akaishi akawa hana mahali ambapo hapo aenda kuchukua vitu hivyo tulivyovitaja, taalimu alkitabi wal hikma na tazkia. Ni lazima mtu apate jambo kama hilo. La, kama wewe waishi kama ulivyo, basi wewe ni mtu ambaye mwaishi pasi na ulezi, na Mwenyezi Mungu kakataa jambo hilo la watu kuishi pasi na ulezi. Hata hiyo mbingu na ardhi hajaiacha ile yenyewe, Japo asema tajri lmustaqarri laha, lakini asema inna Allaha Mwenyezi Mungu yuazuia mbingu na ardhi antazula, yumsiku samawati wal arda antazula fa in zalata, mpaka mwisho haya, kwamba hata hizo mbingu bado yeye azilea, mbingu azilea zisiondoke, na akiondoka sijui nani wa kuzirudisha. Yawaje katika umma wa Kiislamu anatokea mtu yeye hataki kuwa chini ya ulezi? Nani huyo? Lazima kitu chochote kiwe na ulezi. Hata katika barabara magari yatembea hapo, lazima kuwe kuna mlezi, ndio huyo trafiki. Mahali popote lazima kuwe na ulezi. Haya, iligonjwa imetokea wapi? La Waislamu kutokubali kulelewa. Ni lazima Muislamu yote aamue, lazima awe chini ya ulezi wa mmoja katika wenye kulelewa, wenye kulea. Na hapa tumepata ulezi, na hapa tumeanzisha chombo cha kuwalea watu. Ndugu zangu, naomba mlijue hilo kwa dhati, na ukitaka ujue jambo hilo muhimu sana, hebu nkurudishe nikupe ambao wewe kwa mawazo yako utawadhania kwamba hawawezi kuwa chini ya ulezi wa mtu. Wote twamjua Al-Mufti Al-Makki, mufti wa Maka, ambaye ni Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa kweli kweli. Elimu zake ni pana. Mtume Muhammad kabashiria kuja kwake kwamba kutakuja kijana wa Kikuraisha ambaye ataijaza dunia ya elimu. Ikawa tafsiri ya watu wote ni Imamu Shafi'i. Yasemekana pia Imamu Shafi'i hakukubali kuishi pasi na mlezi. Haya, alikuwa akienda kulelewa na nani? Akitoka akimpata mtu mmoja katika zama zake aitwa Shaibana Rai. Akienda kwa Shaibana Rai, mchunga mbuzi, akienda kule aambiwa akikaa mbele ya huyo Shaibana Rai kama mtoto mdogo afundishwayo mbele ya mwalimu wake. Wakatokea watu wakamwambia, mama mkubwa kama wewe ndakaa na mchunga mbuzi, una matatizo gani? Akasema, inna hadha wufika lima qad aghfalnahu, huyu kawafikishwa mambo ambayo sisi tumeghafilika nayo. Tena yasemekana akienda kukaa kwa Shaibana Rai na akimuuliza, jambo langu hili nifanye nini, nataka maelekezo unipe bwana mkubwa, na akapewa maelekezo kama hayo. Na hii ndio ile ambayo wazakihim, yeye ndio alikuwa shekhe wake wa tazkia Shaibana Rai. Yasemekana siku moja na yeye Imamu Shafi aliondoka na kijana wake ambaye mwanafunzi wake, na hawa wote baadaye wakawa walezi. Yeye mwenyewe Imamu Shafi kasoma kutoka kwa Imam Malik, lakini akawa na yeye ni mlezi, akawa na madhehebu yake. Japo kuna madhehebu ya baba yake, lakini mwalimu wake ambaye ni Imam Malik, na Imam Malik kutoka Abi Hanifa, na Abi Hanifa alikuwa mlezi, lakini utakuta kwamba taadud ya murabbin inaendelea, unaiona inaongezeka, na wala hapana tatizo katika kutokea walezi wengi, muda wa kuwa Mwenyezi Mungu wote amewajalia wawaelekeza watu katika mambo ya Mungu. Sasa siku moja ili kumlea mwanawe Ahmad bin Hanbal naye awe anajua ni lazima alelewe, alimchukua siku moja akaenda naye kwa Shaibana Rai, akamwambia, leo nakupeleka mahali uende ukasome usiyojua. Ahmad bin Hanbal akamwambia, haya, wapi twende kusema kwa nani huyo? Twende tukasome ambayo hatuyajui sisi na wewe mwalimu pia wewe huyajui. Yapi hayo? Akamwambia, wewe twende utaona. Wakenda wakamkuta Shaibana Rai yuko na mbuzi wake pale yuafuga, lakini kawacha wale mbuzi yuaswali. Inasemekana Shaibana Rai katika karama zake alizokuwa nazo alikuwa akihitajia maji ya kuoga, labda kama ameamka na janaba kwa namna yoyote itakayokuwa, basi kiungu chaja chenyewe chanyesha, apata maji aoga. Ndivyo alivyokuwa Shaibana Rai. Sasa wakamkuta yuaswali, wakamsubiri kidogo, akalipoona kuna watu akafupiza swala yake. Sasa Ahmad bin Hanbal wakati huo ni kijana na akili za kijana twazijua, basi akawa na hamu aone hiyo elimu aliyokuwa naye huyu tulimfuata, mlezi wa Imamu Shafi. Nachotaka kusema kama Imamu Shafi ana mlezi, wewe nani wa kukosa mlezi? Kwa hiyo mlezi tunaye hapa, Na walezi wapo, asiishi mwanadamu pasi na mlezi. Basi alipomaliza swala, Ahmad bin Hanbal haraka haraka sana akaanza kumuuliza Sheikh, naomba nikuulize kwanza, hawa mbuzi wafugao hawa zaka yake ikoje? Kwanza kaanza kumuuliza kuhusu swala yake, ambaye hii swala tulokuta ukiswali, hebu tukuulize swali. Ambaye haya uliza, asema ukisahau ukaingia unasahau kwamba umeswali tatu au nne, wafanyaje katika swala yako? Bahati mbaya umepitiwa. Basi Shaiban Rai akamwambia, tulikuwa tunajua kwamba Imam Shafi asema lakad wufika hadha lima kad aghfalnahu, huyu kafikishwa mambo sisi tumeshasahau, hatuyajui. Angalia jibu alilotoa, akamwambia huyu Shaiban Rai anajibu sasa, ambia wataka nkujibu kwa madhehebu gani? Kwa madhehebu yenu nyinyi wewe na mwalimu wako, au kwa madhehebu yangu mimi? Ahmad bin Hanbal akashtuka sema, na wewe pia una madhehebu yako? Bana, wewe sema tu wataka nkujibu kwa madhehebu gani? Ahmad akapata, Ahmad bin Hanbal akatahayari kidogo, akamwambia kwa madhehebu yetu nijibu. Kama kwa madhehebu yenu nyinyi kwamba ukitia shaka kwamba umeswali tatu au nne, tabni ala yaqini, wajenga juu ya yaqini, na yaqini ni tatu ndio ulizokuwa na uhakika nayo, uliokuwa na shaka nayo ni ya nne. Kwa hiyo utaongeza rakaa moja ili ziwe ni nne sasa, alafu baadaye utasujudu sijida za sahau. Ahmad akaona kweli, kajibu sawa sawa, akasema haya, kwa madhehebu yako wewe, na mimi kusikiliza madhehebu yako. Asema kwa madhehebu yangu mimi, waswali mbele ya Mungu moyo haupo wala akili haipo, wewe si mtu mnayefanana, watakiwa upewe adhabu. Umbembeleze Mungu kwa muda wa mwezi mzima, ufunge na kuamka usiku, muombe msamaha Mungu. Kwa nini ulizungumza naye huku unafikiria mengine? Kamba je, sikwambia Ahmad? Ahmad sikwambia. Akaendelea hivyo, akamuuliza na hawa mbuzi zaka yake ikoje? Akamwambia kwa madhehebu yako, kwa madhehebu yangu. Akamwambia hata kwenye mbuzi nako kwenye zaka? Akamwambia ndiyo, mpaka kwenye zaka. Haya niambie. Akamwambia kwa madhehebu yetu kwanza. Madhehebu yenu nyinyi akifika 40 watu wa mbuzi mmoja, 40 tena hivyo kama ilivyo kwa vitabu vya fiqh. Akapatia. Haya kwa madhehebu yetu yako wewe. Ambaye kwa madhehebu yangu namgea Mungu vijibuzi, mara nampa kimoja mara viwili, wakati yeye keshanunua mimi na mali yake. Mbuzi wote wote hawa wa Mungu. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum janna. Kwa hiyo jamani, ukiyaona hayo ndio ujue kwamba twahitaji kulelewa, na hiki ni kituo cha malezi kimeanzishwa hapa. Kwa hiyo kama mwenyewe alivyosema, ana wanafunzi wengi. Kwa hiyo wale wote ambao wanantimaa na yeye na sisi wengine, kama alivyosema bilkiasi. Kwa hiyo wewe lazima usiishi pasi na mlezi. Ukiishi pasi kuwa na mlezi, basi wewe utakuwa umepotea. Natakiwa nisirefushe sana. Baada ya kusema haya, niwe nimeunga mkono jambo hili na nijisikie vizuri kwa jambo hili ambalo Mungu kalitenda kwa kulipitisha kwa mufti. Akanituma mimi nije simame hapa, mtu ambaye sio laik hata kwa namna yote, katika babi ya ule msemaji aliyosema ma ana illa jabinun abbat bihi lilu wa samhariyun aradahu ala nari muthaqifuhu wa abdun dhahaba bihi sayyiduhu ma dhahaba alladhi yaqul wa kasali yastajiru wa man yaku haziman falyafsu ahyanan ala man yarham. Sheikh kanipitisha mapito haya, si ahli wa hili, lakini kataka pengine nikomae, kataka pia nitengeneze mapenzi katika mioyo ya watu waliokuwa hapa, kataka kwa mapenzi mliokuwa nayo mioyo yenu niombee dua, ili huenda nikajafaa siku moja katika umma huu. Mungu amjalie mufti wetu na Mungu amjalie muasisi wa hiki chombo ambacho kiko hapa, ambacho sasa kitaenda mbele kama mwenyewe alivyosema, taasisi hii itapaa. Na mimi nasema kwa kutaka kumsemea yeye kwamba taasisi hii sasa imeshakomaa kwa hali kama hii, ikiwa huku ni kuweka jiwe la msingi, itakuwaje huko mbele? Basi asichelee mtu yoyote katika nyinyi kuchangia jambo jema katika kulifanya jambo hili na kumpa nguvu mzee huyu ili jambo hili liweze kwenda mbele. Ama kwa upande wangu nitafikisha ujumbe kwa mufti ili mambo Yaende sawa. Nimalize kwa kusema usisahau kwa dua zako. Kijana kidogo hiki hakina jambo, lakini kimepata bahati ya kuja hapa ili ukiombee. Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam.